Ubovu wa vyombo vya usafiri vinavyotembea barabarani unachangia kwa kiasi kikubwa ajali za barabarani, hali inayofanya taifa kuendelea kupoteza nguvu kazi ya watu wake pamoja na uharibifu wa mali husika. Mkuu wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania DCP Mohamed Mpinga ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo kitaifa itafanyika mkoani Geita, na maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama, kwamba kwa kiasi kikubwa ajali hizo zinasababishwa na ongezeko la vyombo vya moto ambavyo ni vibovu pamoja na uzembe wa baadhi ya madereva ambao wamekuwa wakiendesha vyombo hivyo wakiwa wametumia kilevi. Kuelekea wiki ya Nenda kwa Usalama, makampuni mbalimbali yamejitokeza kudhamini maadhimisho hayo, ikiwa ni pamoja na kukabidhi stika za usalama barabarani kwa ajili ya kuunga mkono utoaji elimu kwa ajili ya barabara.
Ubovu na uharibifu wa vyombo vya moto vinavyotembea barabarani ni miongoni mwa sababu kuu tatu zinazosababisha ajali na kutufikisha katika hali ya kuathiri hali ya usalama barabarani katika nchi yetu.
Tutaendelea na juhudi zetu za kuhakikisha kwamba suala la usalama barabarani linabaki kuwa kipaumbele chetu katika masuala ya kijamii.
Kama Vodacom tunapenda kuendelea kabisa kuwa pamoja na jeshi la polisi na kikosi cha usalama barabarani kwa vile tunaamini kwamba jambo la usalama barabarani ni jambo ambalo linatuhusu wote, Watanzania wote, wala sio wanaotumia lines za Vodacom peke yao, hapana.
Kufuatia juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kutambua na kutoa fursa kwa makampuni ya ndani kuonyesha weledi wake, tukaona ni wakati mwafaka na sisi ile faida kidogo tunayopata kwa Watanzania tuirudishe kwa njia hii.
Mkoani.